Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tumerudi hapa kwa Nyathuna, hii eneo ya Nyathuna, na alhamdulillah, panda kidogo tukuja tu, lakini unipate vizuri. Hapa Nyathuna ni sehemu ambayo tumewatangazia juzi kunahitajika msikiti, na tulipoeleza kunatakikana msikiti ni kwa sababu tunataka tuweke msikiti kwanza temporary. Na hii watu wengi wameniuliza maswali, kwa nini mnaweka msikiti temporary? Ni kwa sababu hii area watu wanasilimu kila wakati. Hata na wakati tumekuja tumeambiwa zaidi ya watu wengine watano wamejiunga. Tuko na almost Waislamu hapa ni kama 47 na Waislamu 47 tunaelekea 50 katika hii eneo, ambao wengine wanatoka ng'ambo zile wanakuja. Na kiwanja ya msikiti hapa ni kubwa. Leo nikasema nikuje nionyeshe kiwanja ya msikiti. So the portion ambao tunachukua, sehemu ambayo tunaweka hiyo temporary ni kasehemu kadogo sana, ambao itakuwa watu wanapata nafasi ya kuswali na kufunzwa, kwa sababu watu wakisilimu na hawajashikwa vizuri na wakafunzwa dini, itakuwa tunafanya wasting, yani watu wanaingia kisha wanaweza toka kwa sababu hawana elimu. Lazima wapate zile basic na nini, na ili kuwashika lazima kwanza kuwe na hiyo sehemu, na ndiposa tukaamua kwanza tuweke hiyo temporary kidogo ambayo itashika watu, inaweza kaa kama miaka 2 miaka 3 kabla tuanze hii ingine. Na tukimaliza hiyo tunafanya fikra ya msikiti ambao sasa ni permanent vizuri ukue hapa. So far alhamdulillah, kwa wale Waislamu wamechangia tumepata 70,000. 70,000 by now ndio tumepokea. Hiyo 70,000 ndio tumepokea. Kila Muislamu aliyetoa Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Walai tunajenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo ni nyumba ya Allah, mahali Allah watu wanakuja kumuita na kumulilia, ndio tunajenga kwa ajili ya Allah. Muislamu, kama uko hapo unasikia tangazo yetu, Muislamu, tuwaomba mchango wako kwa ajili ya hii tumalize. Leo tunasubiri mabati inakuja saa hii na mawe inakuja, ndio tunasubiri, utaiona mwisho wa video. So kiwanja imeanza hapa, kiwanja imeanza hapa. Nadhani cameraman Hassan mtasaidie kidogo kamera hapo, alafu utakuja kuongea. Kiwanja kimeanza hapa, kiwanja ya msikiti hapa hivi, kiwanja ya msikiti imeanza hapa. Hiyo kiwanja imeenda mpaka pale. Hebu Hassan onyeshane pande ile, mpaka pale mwisho wa nyumba pale nyuma. Manake nyumba imekalia kiwanja ya msikiti pale nyuma kabisa. Pale nyuma kabisa ndio kiwanja imefika. Manake Waislamu wengi wameniuliza kwa nini mnajenga nini? Sio kiwanja mmemaliza mkijenga temporary. Hiyo kiwanja imetoka pale mpaka pale mwisho, unaona pale kwa mboga pale mwisho. Acha nionyeshe kabisa ndio watu wasiwe na doubt. Yaani hii yote ni kiwanja ya msikiti. Ndugu yetu Rashidi ndiye ametoa na ni mtu wa kusilimu. Kiwanja imefika hapa. Hii nyumba yote iko kwa kiwanja ya msikiti, ndio ya mzee wetu Rashidi. Hii yote iko katika nini ile kiwanja ametoa, na nataka tufike pale chini ndio watu waone kabisa hiyo kiwanja. Nataka Hassan usimame hapa ndio nifike pale chini kabisa, teremke ndio waone, alafu ndio utakuja waone kabisa. Tulia kidogo ndio waone kabisa, alafu utakuja. Hiyo kiwanja Rashidi ametueleza na imefika mpaka hapa. Hapa unaona, so hii yote ni kiwanja ya mosque imefika hapa. Na imeingia ndani, ndio ile nini yake pande hii. Acha ndio watu waione kabisa. Hapa kuna kiwanja kubwa, sio mchezo. Ile kiwanja iko hapa ya msikiti, lao tutapata mfadhili. Kiwanja imefika hapa kuanzia na pale. Oh, ni hapa chini. Okay, hapa Kiwanja imefika hapa. So kuanzia pale kwa barabara, na hapo kuna barabara ya rami pale juu. Cameraman badilisha hivyo. Pale juu unaona hiyo fence. Hiyo ni barabara ya rami iko hapo. Yaani hapa ni karibu sana na town ya Wangige. Ni sehemu inaitwa Nyathuna. So hapa hata ploti nadhani hapa kupata ploti saa hii bei yake iko juu sana. Alhamdulillah, tunashukuru ndugu yetu ametoa hii kiwanja. Nataka tuione hiyo mwisho vizuri. Namna hivyo. Mwisho nayo Jua naangalia nini hapa, mwisho ni mpaka hapa pande hii ya chini. Wallahi ni kiwanja kubwa sana ambayo imetolewa hapa ya msikiti, mwisho imefika huku. Ukiangalia ukuta iko huku. Hapa chini kabisa hapa. Namna hivyo. Ya kiwanja iko huku. So ukiangalia mwisho ule na mwisho huu na mpaka barabara. So cameraman kama utaweza kugeuza hivyo, achukue hivyo ionekane hiyo kiwanja yote mpaka barabarani huko. Geuza tu hivyo namna hivyo, hiyo ndio kiwanja yote ya msikiti. So kale ka sehemu tunatumia, Waislamu nimeona wengi hawakuelewa, ka sehemu ambayo tunatumia ni haka peke yake, ambayo ni sehemu ndogo sana hii tunaweka hiyo msikiti ya temporary, ni hapa tu ka sehemu kadogo. So hii sehemu nyingine yote ni ya msikiti, title yake iko, kila kitu iko, na ndugu yetu Mzee Rashidi ndio ametoa tena for free hapa, ametoa kwa ajili Mwenyezi Mungu ampe jana kwa ajili ya kiwanja kama hiki. Ametoa hii sehemu, kiwanja saa hii iko juu sana. Pata kiwanja hali yake, bei yake hatuongei, ni kuanzia 15 million kuendelea juu. Lakini yeye ametoa kwa ajili ya Allah na ni mja wa kusilimu. Yeye amesilimu na akatoa kiwanja kwa ajili kijengo msikiti, watu wawe wanaswali kwa ajili ya Allah. Wallahi watu wanajitolea, anatoa kiwanja kwa ajili ya Allah. So hii ndio kiwanja yote ni ya msikiti. So wale watu walikuwa wananiambia mnajenga kidogo kwa nini? Ni kwa sababu tunataka kuwashika watu wote wa kusilimu wapate elimu hapa, kwa sababu kwa saa hii ni dharura, ile tuko nao ni ndogo. Ndio unaona tukafanya hivyo, tukakaa fikra inaanzia hapa mpaka hapa na mpaka pale, ni kidogo, sio kubwa vile. So tunaifanya ikiwa temporary kidogo, ambao inaweza kaa hata miaka 2. Tukianza kujenga hiyo ingine ijengwe, hii itakuwa bado inaendelea. Alafu sasa ndo itavunjwa baadaye wakati wa extension, yani kupanua hii ingine, so ndio itateremshwa hivi. So ama tunaweza kuigeuza ikawa ni madarasa ama nini, tutajua baadaye tukipata hiyo kubwa ikiendelea. Lakini hapa ndio tunataka kujenga upande ya wanawake iwe hivyo, hii yote tunabomoa hii ndio tujenge hapa hiyo katempara. Lakini kiwanja ya msikiti ni kubwa sana, so wale walikuwa na hofu wanaona ni kama kiwanja ni ndogo. Kiwanja ni kubwa sana. So hata tungepata mtu aseme ni mdhamini, aseme atajenga hiyo kubwa, bado hii tutajenga hii ni ndogo, hii temporary, hiyo kubwa kabla inaendelea, watu wawe wanaswali hapa na watu wawe wanafunzwa hapa madarasa, yani watu wawe wanasoma, kwa sababu wengi hapa ni watu wa kusilimu. Hapa hakuna watu wengi, karibu wote ni watu wa kusilimu. So wawe wanapata hii elimu ya Kiislamu na wawe wanaelewa Uislamu wao. Hii sehemu ni kubwa sana, tumefanya muhadhara hapa juu na sehemu nyingi. Sehemu hii watu wanasilimu, yani Uislamu watu wanaupenda sana huko katika demand katika hizi area. Lakini tukikosa sehemu ya kuwahold, mtu anasilimu tunamwacha anaenda, itakuwa shida. Na watu wengi hapa wanafanya kazi, mtu anafanya kibarua yake kuanzia asubuhi mpaka saa 9. So akitoka saa 9 ima hata apumzike kidogo mpaka saa 10 akuja akiswali asiri, au kuanzia saa 1 mpaka saa 2 ya usiku, kuanzia magharibi mpaka ishai itakuwa na darasa hapa. Tukimaliza kujenga hiyo, watu wanasoma Qur'ani, so atakuwa na time ya kujifunza dini yake. Hiyo ndio plan tuko nayo, ili hawa watu tusiwafanyie uzito. Mtu anatoka hapa anaenda kilomita sijui ngapi ndio apate msikiti, so itakuwa ngumu yeye atoke hapa aende mpaka kilomita hizo, aende akatafute masomo huko. Kwanza tumshike, tumpatie masomo, ajue utamu wa Uislamu. Akijua utamu wa Uislamu, hiyo ingine yeye atajiendeleza inshallah. So hiyo ndio lengo letu, kwanza watu wapate basic ya Uislamu, mtu ajue kuswali, kujitwahilisha, anajua najis ni nini, kila kitu hivyo, na ajue mambo zile basic ambazo zinahitajika. So ombi letu ndio hiyo. So far tumepata 70,000 na tutaonyesha kazi yake, mawe na koko na mabati inakuja, tutaonyesha tu saa hii inshallah, utaona hapo kwa video ile kitu tumefanya. Na tuhitaji hapa tupate mbao, tunahitaji tupate simiti, na tunahitaji sasa tupate pesa ya mafundi waanze kuingia, manake Sheikh Rashidi atakuwa hapa na atatusaidia katika usimamizi. Tukimaliza hiyo, alhamdulillah itakuwa kheri sana. So nampa Hassan Kariuki naye azungumze mawili matatu kabla awapatie mashekhe wetu, tuone namna gani inshallah. So tunahitaji nusra kutoka kwenyu. Haya, bismillah.
Naam, shukrani mwalimu wangu, Mwalimu Salim, ya kwamba ni kama vile umesikia ndugu yetu amesema, na Nafikiri tulikuwa na kilio juzi, tukasema hii sehemu ya kwetu Mount upande wa Mlima Kenya unakuta tuko wengi lakini tuko wachache, na wakati hawa wachache wanapatikana hawafai tuachilie waende. Ukiachilia waende wanaenda kabisa. So ndio naona tunataka hiyo temporary kwanza ipatikane, at least tukiwashika hapa sasa, hata ile kubwa ikija watakuwa wameshajua kusoma sasa, watakuwa sasa wengine hata ndio walimu wa hiyo msikiti kubwa. Kwa hivyo tunafurahi kwa sababu tumeona Waislamu wamekubali wito, na ile shaka walikuwa naye watu ni kwamba hii ka space, waliangalia hii ka space ya hii nyumba akaona hii ka nyumba tu ndio ka msikiti. Hapana, hii kiwanja is almost 100 by 100.
200 by
Ni kama 200 by 100, ni 200 by, ni kama ni 200 by 100 inaonekana.
hii shamba ni
Ni kubwa, ni kubwa. Mimi sija
200 by 200.
kwa sababu tumeona ni kubwa sana. So hapa inaweza jengwa, hapa inaweza jengwa vizuri hata mpaka shule, hapa unaweza jenga mpaka shule. So kuna mambo mengi hapa. So tungeomba Waislamu jitoleeni tu, mandugu zetu, ndugu wetu waache kuhangaika mambo ya kusali, hata Ijumaa wanaenda mbali nini na wako wengi. Kwa hivyo tungewaomba tu turudie tu vile tulisema juzi, tungewaomba tu mjitolee, tutengeneze kwanza hii tumalize hii, kama itazaliwa hiyo miaka 2 kitambo tupate hiyo, na kama basi kuna mtu anaamua ajenge yote hajafungiwa mlango, hakuna mtu amefungiwa mlango. Kama mtu anaweza kusema basi mimi nitasimamisha hiyo msikiti yote mzima, basi sisi hatuna wasiwasi, nisimamishe basi nyumba ya Allah, utajengewa nyumba kule Janna, kwa sababu ukijenga nyumba hapa naye Mwenyezi Mungu anakujengea kule Janna. Kwa hivyo nafikiri sitaongea sana kwa sababu yale ningesema mwenzangu ametangulia kusema. Kwa hivyo wacha nimkabidhi mwalimu wangu Ali, sijui nimkabidhi Rashidi kwanza ama nikuje kwa Ali. Rashidi kwanza aseme mawili matatu alafu ndio tumalize na Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Oh, hii ndio mic. Sasa yetu ni kuwashukuru wote waliosikia wito wetu na wakawa ni wenye kuchangia katika hali ya kujenga huyu msikiti ambao tunasema ni temporary. Mwenyezi Mungu awalipe kila na heri. Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilaa asaa mahad ishukri iskale allihii ina abuuray oo muslimnimada inagu manaystay ayaa mahad ishukri iskale. Walaalayaal, ayaan hore waxaan idiin soo bandhignay inaan dhisayno masaajid ku meel gaar ah. Waad aragtaan walaalaheena dhowr qof aa ina soo wacday, waxayna weydiiyeen masaajidka yaraan badanaa. Dhulka masaajidka horta ma yaro, waa 200 by 200. Qofkii dhul yaqaano ama xisaabta dhulka yaqaano, masaajid dhulka masaajidka aad u weyn yahay. Walaalayaal, waxaan u niri masaajid ku meel gaar ayaan dhisaynaa. Macnaha wax lacagoo meel lagu ogaa ama la hayay ma jirin. Maantana walaal maxaan markaa idiin bandhignay waxa inoo soo gashay daraadan idiin bandhignay shalayna waxa inoo soo gashay lacag 70,000. 70,000 maanta waxaan dalmanay dhagaxaan, hal baabuur oo dhagaxa iyo jiingado. Jiingadana hadda way imaanayaan, way soo socdaan. Waa la keeni doonaa, dhagaxaantana waa la keeni doonaa. Walaal horta masaajid permanent haddii la dhisaayo qarash badan ay u baahan tahay. Laakiin haddii masaajid ku meel gaar ah la dhisaayo qarashkiisu wuu iska yar yahay, lacag 300 400 oo kun oo lacagta waddankaana galayso, amaba $3,000 ama $3,500 ayaa galaysa, lacag badan ma galayso. Sababtoo ah waxaan saa u yeelaynin dad badanaa meesha ku soo muslimay. Waadna la socotaan inaan dacwada faafino oo dadka xaqa aan gaarin xaqa aan gaarsiino. Dhowr jeer halkaa ku soo noqonoqonay, dad badanaa muslimay. Hadda waxaaba la ii sheegayay 47 qoys inay yihiin. Daraadna waxaa naloo sheegay inay yihiin 40 qoys. Dadkan waxaa la doonayaa in loo sameeyo meel yar oo ay wax ku bartaan, sababtoo masaajid ka soo dhow meelahan ma laha. Masaajid ka soo dhow 10 kilomitir, 8 kilomitir, 9 kilomitir u jiraa. Marka waxaan doonaynaa, waxaan u leeyahay temporary hala dhiso. Waxaa la doonayaa meel ay wax ku bartaan, meel ay ku cibaadaystaan. Intii aan ka helayno oo masaajid weyn oo dhagaxa aan ka helayno, Laakiin midkaan yar inaan ku meel gaarnaan rabnaa. Marka walaali waad aragtaan, sadaqadin waad la bixi jirteen. Haddana sadaqada la baxa waa beytullaahi. Beytullaahiga aan dhisno, ilaah hortiisa aan wax geysanno. Maanta adduunkan muddo yar aan ku noolaanaynaa, muddada aan ku noolaanay xooluhu Ilaahay ina siiye aan wax kala baxno, jannada Ilaahay aan ku gadanno, ilaah hortiisa aan wax geysanno. Adduunkan waa ka tegaynaa, muddadeena waa yar tahay. Inta aan adduunka joogno wuxuu Ilaahay inagu na siiyey oo irsaaqa aan wax kala baxno. Midka weynna waa gaari doonaa, masaajidka permanentigana waa gaari doonaa. Laakiin midkan ku meel gaarka ah horta aan wax ku soo tuutuurno, Ilaah dartiisana ula baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tumesema nasubiri mpaka mzigo ifike, na ndio imefika mashallah. Mabati ndo hizo zimefika mashallah, na mabati tumeongeza. Tulikuwa tunapiga mahesabu ya 30 lakini imeongezeka, tumeleta mabati 40. Imeongezeka, imekuwa mabati 40 mashallah. Ndio hizo zinaingia, zinaingia huko ndani, ingiza huko ndani, ingiza huko ndani. Utapanga huko ndani mashallah. Na mawe tayari yameingia. So iko sawa. Imebidi tuwe na subira mpaka ifike fika jioni, lakini ndio hivyo, leo kazi ilikuwa ni kazi. Leo ilikuwa tumeamua ni kazi. Lazima tungekuwa na subra mpaka iwe tumepokea mzigo. Mashallah, mashallah, mashallah. Zinatoka tu, acha watoe zote inshallah. Alafu ni kheri kubwa sana, manake tumesema hapa mpaka kieleweke, yani mpaka mzigo ifike, hatuondoki, na imefika mashallah. Mabati ndo hizo za mosque zinaingia. So hapa tukipata nusra vizuri namna tulivyokuwa tumepanga, ikifika Ijumaa itakuwa labda tumeanza kuweka msingi kabisa. Ndio hizo mzigo imeingia, roli na mawe pamoja na mabati mashallah. Nusra nusra ya kwenu Waislamu inshallah. So nahitaji harakati ndio iendelee. Usiku saa hii, so watu wanaona giza ni usiku, ni usiku, tayari usiku imeingia. So nusra ndio hiyo, mabati mashallah, Allahu akbar. Tulisema Team Salim hapa, Salim Dawa, kusema na kutenda lazima iendelee namna hivyo. So mzigo tumeupokea mashallah. Bidi tusubiri, tuwe na subra mpaka ifike, na imefika. Tunashukuru kwa ajili ya harakati hizi inshallah, mashallah. So tuko hapa bado kwa site inshallah. Barakallahu fikum kwa wote ambao wanapata huu ujumbe inshallah. So nusra ndo hizo. Bado inaingia mingi. Mabati tumenunua ni ya 3 meter na pia 2.5 meter mashallah. Imekuwa ni nusra kubwa sana kwa Waislamu, manake hapa lazima tupate stara. Muona Hassan kule naye, hata kama ni usiku ionekane vizuri, lakini ndio hivyo lengo na kusudi tulikuwa tumewaambia, lazima ukiangalia video mpaka mwisho utaona bidhaa zimeingia, na ndio hizo sasa zinaingia, hata kama ndio hivyo usiku usiku, lakini nusra ndio hiyo inshallah. Bismillah. Mashallah, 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 mashallah. Namna hivyo, namna hivyo. Tukija next time inshallah tuangalie ile nusra itakuwa imepatikana, maanake tunahitaji Mbao sasa ndio ziko na kazi, na simiti na mchanga. Bado mchanga hatujapata, na mchanga tunahitaji mchanga na mbao na simiti. So hiyo ndio ile target ingine tuko nayo. Na hapa biidhnillah, wallahi tajaribu juu chini mpaka itasimama kwa idhini ya Allah. Kwanza ikisimama hii, kisha hiyo ingine tutaipangia namna itakavyoanza, na nusra itaenda namna hivyo. So hali ndio hiyo, mambo inaenda vizuri mashallah. Nusra, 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 nusra ndio hiyo. Namna hivyo nusra, yani hapa nusra, mashallah, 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 na mashallah, Allahu akbar. Ni mawe tu akiweka ndio hivyo, bati ndio hizo zimetimia mashallah. Tukija wakati kuna mwangaza watu watanini. Ona Hassan Kariuki huko mashallah, Allah barik. Sheikh Ali naye ndio huyo, ndio shughuli zake huko. Mawe nazo ndo hizo za msingi ndo zimepatikana. Nusra ndo hizo, ni kuweka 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 kuweka
Tapanga ama itaenda.
Kuweka.
kuweka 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 kuweka.
Ianguke. Bora ianguke kwa gari, sio?
Time nayo ndo hiyo. Chunga usigongwe na mwenzako, namna hivyo.
Pole pole.
Zije kuja, zije kuja inshallah.
Hii mawe
Mawe hizi ndo za kuweka chini, maanake lazima ichimbiwe chini kidogo, kuna zile zinaingia chini, alafu ndo hivyo. Hizi ni zile ngumu ndio tulikuwa tunahitaji mashallah. Namna hivyo, namna hivyo, kazi iendelee, kazi iendelee mashallah. Nusra hivyo. Ni watu wamezoea kazi kabisa mashallah. So mzigo ndo hiyo, namna tulivyokuwa twahitaji na twataka, nusra imeingia. Allah, namna hivyo mashallah, mzigo imeingia. Yani ni nusra kubwa sana, hii ni nusra kubwa sana. Yani namna tulivyokuwa tutarajia ndio hivyo hivyo. So na lazima tungekuwa na subra, tusubiri mpaka tuonyeshe nyinyi Waislamu kuwa harakati imetendeka na namna tulivyo anza, na ndio hivyo. Aha. Focus kidogo inaenda inapotea, ila nitaipata vizuri tu inshallah.
Unajua ikigongana
Namna hivyo. Mashallah. Mawe ndo hizo, mawe ndo hizo, wazihitaji hizo mashallah, namna hivyo. So nadhani harakati yetu hivi karibuni hapa tasimama jengo mashallah, watu wapate elimu na watu wawe wanasali. Ni nusra kwa ajili ya watu waliosilimu waweze kunene. Iko sawa, usiwe na wasiwasi. Wewe kaa kando usije ukagongwa na hizo mawe. Mimi najua kazi inaendelea hapa mashallah. Usije uka umeumia. Kazi ndio hiyo. Siku imeingia, naona hapa inaelekea saa 1:50, so saa 2 ndio inaenda, ishai karibu kusimama. So inshallah nusra nadhani ndio hiyo, na mpaka hapo inshallah hali nadhani mawe zimepatikana vizuri, ndio hiyo. Takuja inshallah kama ni mchana, tukiendelea na shughuli hiyo nyingine inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.